Hujambo, karibu Lion of Judah Ministries Online. Mada nitakayoishughulikia yaitwa wokovu, na ya leo ni ya pili, mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kutoka hukumu ya dhambi. Hii ni ya pili ya msururu wa sehemu 8 kuhusu wokovu. Wakati Adamu na Hawa walikosa kutii Mungu na wakala kutoka mti waliokanywa shambani, dhambi iliingia shambani na mauti yakafuata dhambi. Hata hivyo, tunaona katika neno hapo mbele katika Mwanzo mlango wa 3, wakati Mungu alinena na Shetani na kumwambia kuna mmoja ajaye ambaye atakushinda. Alikuwa anatabiri kuhusu Yesu siku za usoni. Mungu alikuwa na mpango wa ukombozi wa viumbe wake waitwao wanadamu na dunia pia, lakini mpango ule lazima ungefichwa hadi wakati Yesu angekuja duniani. Mpango huo unaweza kupatikana katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno hili lasema huu ndio mpango wa Mungu wa kukomboa wanadamu kupitia Kristo Yesu na kile Kristo Yesu alifanya msalabani. Adamu wa kwanza alikosea viumbe, naye Adamu wa mwisho aitwaye Yesu akaja duniani kurekebisha kosa hilo, kuchukua nguvu iliyopitishiwa shetani na kuirejesha mikononi mwa wanadamu. Wokovu kwa Mungu watendeka kwa njia ya wazi na nyepesi kwa kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi, kuamini moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana, kutubu dhambi zako na kumwalika Yesu Kristo moyoni na maishani mwako kama Bwana na Mwokozi wako. Huu ndio ujumbe wa wokovu. Tunapotazama Warumi mlango wa 10 mstari wa 9 hadi wa 10, tunaona wazi hatua zinazohitajika ili kupata wokovu. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Neno hapa li wazi kuwa lazima uamini moyoni, na tunaamini moyoni kwa imani. Kuamini kile hatuoni, lakini kuamini ni kweli moyoni. Ninachosema kwa msingi ni lazima kuamini. Lazima kuamini Yesu alikufa msalabani, akachukua dhambi zako na akafufuliwa kutoka kifoni na Mungu Baba. Yaani uamini Yesu alilipia hukumu ya dhambi zako. Lazima uamini moyoni na kisha ukiri kwa kinywa chako kwa kuwa Yesu ni Bwana na upokee wokovu. Ilibidi Mungu kukomboa wanadamu na viumbe wote kupitia kumwagwa kwa damu. Imeandikwa katika Wakolosai mlango wa 1 mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Hebu nisome vizuri kutoka mstari wa 13. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Hapa neno lasema kusamehewa dhambi ni kupitia kazi ya ukombozi iliyofanywa msalabani kwa kumwagwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka huweka wazi kuwa hakuna njia nyingine ya kuingia mbinguni ila tu kupitia Yesu Kristo na dhabihu aliyofanya msalabani. Hebu tuangalie sehemu nyingine ya neno ili kuthibitisha hili. Tutaenda Waefeso mlango wa 1 mstari wa 7. Katika yeye huyo, kwa damu yake, tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Tutaangalia pia Ufunuo mlango wa 1 mstari wa 5 na mstari wa 6. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tunaona wazi katika neno kuwa kunao umwagaji wa damu unaotutakasa kutoka kwa dhambi. Hebu tutazame sasa Waebrania mlango wa 9 mstari wa 22. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hii hasa inasema kuwa bila kumwagwa kwa damu hakuna kuondolewa kwa dhambi. Tutasoma pia Wakolosai mlango wa 1 mstari wa 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa na vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Sasa tutaenda Waebrania mlango wa 10 mstari wa 12 hadi 14. Lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu. Tangu hapo akingojea hata adui zake wawekwe kuwa chini ya miguu yake. Maana kwa toleo moja amekamilisha hata milele hao wanaotakaswa. Hii inazungumzia Yesu Kristo kufanya dhabihu msalabani mara moja iliyoathiri kila kitu na kutakasa kila kitu. Kufikia hapo tumeona ukombozi waja kupitia dhabihu ya damu, lakini umwagaji wa damu ni kwa ajili ya kuondoa dhambi zile. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu wakati sisi tulikuwa bado wenye dhambi. Hebu tusome Warumi mlango wa 5 mstari wa 8 hadi wa 9. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Neno hili lasema wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, yani wakati tulikuwa bado hatujaokoka, Yesu alikufa kwa ajili yetu msalabani. Hivi ndivyo Mungu atupendavyo sana. Wakati tulikuwa tungali wenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu, kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu sana. Msalaba huitwa pia badilisho kuu, dhambi zetu kubadilishwa kwa utakatifu wa Mungu kupitia neema ya Mungu au kibali tusichokistahili. Hii inamaanisha nini? Ya kuwa msalabani Yesu alikufa, ya kuwa msalabani Yesu alikufa msalabani ili kuchukua hukumu ya dhambi zetu, na tunapompokea kama Mwokozi wetu, anapokea dhambi zetu, lakini sisi tunapokea utakatifu wake. Hili linafanyika kwa neema iitwayo kibali tusichostahili. Huwezi kuifanyia kazi ili ije kama malipo. Huwezi kufanya chochote ila tu kusema kwa imani rohoni mwako kuwa ndiyo, naamini na napokea. Hili ndilo badilisho kuu. Unaweza kusema, sijawahi kufanya makosa yoyote. Ni sababu gani itanizuia kuenda mbinguni? Roho yako ndiyo tatizo. Na ii katika hali ya dhambi. Haijatakaswa, ii katika hali ya kuanguka. Tunaona hili katika Warumi mlango wa 3 mstari wa 23. Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Biblia hutueleza kwa wazi kabisa kuwa kupitia kilichofanyika katika shamba la Edeni, kuwa dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu na Hawa, na dhambi hiyo ilipitishwa kupitia uzao wao kwa kila mtu hapa duniani. Hivyo basi, kila mtu huzaliwa kwa dhambi, hali ya dhambi. Sio kuwa wanataka kutenda dhambi, bali tu huzaliwa katika hali hiyo. Inabidi Mungu arejeshe hali ya awali, na inaweza kufanywa tu kupitia Yesu Kristo na kupokea dhabihu msalabani. Unaweza kusema, lakini mimi hutimiza amri 10 za Mungu. Hebu tukague hili.
Tutasoma Warumi mlango wa 3 mstari wa 23. Yasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Nayo Warumi mlango wa 6 mstari wa 23 nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Maandishi haya ya neno yasema kuwa kila mtu duniani, haijalishi wewe ni nani au ulipo, wote wametenda dhambi. Yaani kwa kuzaliwa kwako umeingia katika hali ya dhambi kama athari ya kile Adamu na Hawa walifanya katika shamba la Edeni. Inaweza tu kurekebishwa kupitia Mungu, kupitia Roho Mtakatifu, kupitia Kristo Yesu. Hebu tukague kwa amri 10 za Mungu. Umewahi kumwibia mtu kitu au ukaiba kutoka kazini? Labda kipini cha kubania karatasi, kalamu au hata kipande cha karatasi? Umewahi kupiga simu ukiwa kazini? Umewahi kuingia mtandaoni wakati wa kazi kutafuta vitu vyako binafsi? Kama ulifanya hivyo, inamaanisha uliiba wakati wa aliyekuajiri, kwa kuwa unalipwa pesa kwa muda ulio pale kazini. Kama umefanya haya, inamaanisha kuwa uliiba. Umewahi kuwa unatembea barabarani na ukawa na mawazo machafu kuhusu mtu wa jinsia tofauti? Kama umefanya vile, Mungu anauita huo usherati moyoni. Umewahi kudanganya? Unaweza kufikiri, la, sijawahi danganya, lakini huo ndio uongo wa kwanza. Kila mtu amesema uongo. Hili ni la hakika. Basi kuna uwezekano kuwa umevunja amri zaidi katika amri 10 za Mungu. Hapa kwa sasa tuna amri 3. Na hapa mtu tayari amekiri kuwa yeye ni mwizi, msherati na mwongo. Neno li wazi kuwa kila mtu anahitaji wokovu kwa kuwa wote wametenda dhambi. Unaweza kusema, nimemtumikia Bwana katika madhabahu kama mtoto, au wazazi wangu ni Wakristo, au useme wazazi wangu ni wachungaji, au unaweza kusema nilibatizwa nikiwa mtoto na nimekuwa nikienda kanisani tangu wakati huo. Nataka kuiweka wazi kabisa. Mambo haya hayahesabiwi katika wokovu wako. Ni dhabihu ya Yesu Kristo pekee inayotazamwa katika wokovu wako. Unaweza kusema nimekuwa mtu mzuri maishani yangu yote. Ni vizuri kuwa mtu mwema, lakini ukweli ni kuwa wokovu ni kupitia tu kwa Yesu Kristo. Pia unaweza kusema nafikiri nitangoja hadi niwe mzee zaidi, kama nishaponda raha maishani baadaye nitampokea Yesu. Wacha nikuonye, unaweza kuchelewa. Hii ni kwa kuwa hatujui wakati wetu wa kufa duniani. Uamuzi wa wokovu lazima ufanywe tukiwa tungali katika mwili wa wanadamu duniani na kwa imani, yani kuamini tusichokiona na macho yetu ya kawaida. Hoja nyingine ninayotaka kukuwasilishia ni kuwa huwezi kuokoka baada ya kufa. Utakuwa umechelewa, yani kifo cha mwili. Wokovu ni kwa imani ukiwa bado duniani mwilini mwako. Baada ya kifo hutahitaji imani kwa kuwa utamuona Yesu alivyo na kujua kwamba yeye ndiye njia. Watu hawawezi kukuombea ili uokoke ukiwa umekufa. Hili ni wazo potoshi. Lazima uokoke ukiwa duniani, ukiwa ndani ya mwili wako, kwa imani na kwa nia huru. Natumai umefurahia somo la leo. Asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu akubariki.